Magari ya kijeshi ya Russia yalionekana yanazunguka na kushika zamu katika mji wa jimbo la Ukraine linalodhibitiwa na waasi la Donetsk, wakati mvutano kati ya Russia na nchi za magharibi ukiendelea. Picha za satellite kwa upande mwingine zinaonyesha pia wanajeshi na vifaa zaidi vya Russia vikiongezeka kwenye mpaka wa Ukraine, wakati mkuu wa baraza la usalama na ulinzi wa nchi hiyo akilitaka bunge kuidhinisha sheria ya kutangaza hali ya dharura kote nchini ili kukabiliana na kitisho cha Russia. Rais Vladimir Putin akiadhimisha siku ya mashujaa walinzi wa taifa hii leo, amewapongeza wanajeshi wake kwa kuwa tayari kupambana baada ya kueleza mipango ya kupeleka wanajeshi zaidi Ukraine. Akilihutubia taifa kabla ya kuweka shada la maua kwenye kaburi ya mwanajeshi asiyejulikana, kiongozi huyo anasema Moscow iko tayari kutafuta suluhisho kwa njia ya kidiplomasia.
Наша страна всегда открыта для прямого и честного диалога, для поиска дипломатических развязок самых сложных проблем.
Nchi yetu daima iko tayari kwa mazungumzo ya moja kwa moja ya dhati na tayari kutafuta suluhisho la kidiplomasia kwa matatizo magumu.
Но повторю, интересы России и безопасность наших граждан для нас безусловно.
Lakini ninataka kurudia kwamba maslahi ya Russia na usalama wa watu wetu ndio kipaumbele chetu bila ya shaka yoyote.
Поэтому будем и дальше развивать.
Kiongozi huyo alizilaumu pia nchi za magharibi kwa kupuuzi wito wa Moscow wa kujenga mfumo wa kuaminika kwa misingi ya usawa na usalama ambao ungelinda mataifa yote. Hapa Washington, Rais Joe Biden jana alitangaza vikwazo vipya dhidi ya Russia akilihutubia taifa akisema hatua ya Moscow kutambua uhuru wa majimbo mawili ya Ukraine ndio mwanzo wa uvamizi wa nchi hiyo.
This is the beginning of a Russian invasion of Ukraine. We're implementing comprehensive sanctions on Russian sovereign debt.
Kwa hivyo tunatekeleza vikwazo kabambe dhidi ya uwezo wa Russia kupata mikopo.
That means we've cut off Russia's government from Western finance.
Hii ina maana kwamba tunazuia serikali ya Russia kupata fedha kutoka nchi za Magharibi. Haiwezi tena kuchangisha fedha kutoka Magharibi, haiwezi kufanya biashara kwenye masoko yetu na ya Ulaya pia.
From the West, it cannot trade in its new debt in our markets.
Naye waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken akikutana na waziri mwenzake wa Ukraine Dmytro Kuleba hapa Washington, aliwaambia waandishi wa habari kwamba hakuna tena mazungumzo na waziri mwenzake wa Russia Sergei Lavrov wiki hii kama ilivyopangwa kufuatia uvamizi uliotokea hapo jana. Kwa wakazi wa mji wa Donetsk, uamuzi wa Russia kutambua uhuru wao ni jambo litakalorudisha amani na utulivu, na wamekuwa wakisherehekea mabadiliko hayo. Tamara, mkazi wa jimbo hilo, anasema mambo yatakuwa mazuri zaidi.
Ну, наверное, наступит мир в конце концов.
Kutakuwepo na mageuzi makubwa katika hili. Pengine amani hatimaye itapatikana. Mashambulio ya bunduki yatasita, na kwetu sisi hilo ni jambo muhimu.
Lakini kwa wakazi wanaoishi kwenye upande wa pili wa mstari wa mbele huko mashariki mwa Ukraine, wanasema wanaishi kwa hofu. Dmitri Makisemenko, mkazi wa upande wa pili wa mstari wa mbele, anasema hawajui kitakachotokea kuanzia sasa.
Что будет, я не знаю.
Tunasikia milio ya bunduki kutoka kila upande, sijui nini kinachoendelea na ni nini kitakachotokea hapa kutokana na hali ilivyo.
С этой ситуацией, что будет дальше, я не знаю, как это все будет дальше выглядеть. Мне, если честно, немножко страшновато.
Kusema ukweli, nina hofu kubwa.
Nje ya Ukraine, maandamano yameanza kujitokeza kupinga uamuzi wa Russia, hasa huko Ufaransa. Naye Papa Francis amesema leo kwamba kuongezeka kwa mvutano kunahatarisha amani kwa wote duniani. Ametoa wito kwa pande zote zinazohusika kujizuia kuchukua hatua za kusababisha hali kuwa ngumu zaidi kwa wananchi wa Ukraine na kutafuta suluhisho kwa njia ya amani. Abdushakur Aboud, Sauti ya Amerika.